Somo nililopangiwa kusema ni Ramadhani na maadili. Na tukisema maadili hufasiriwa kwa maana mbalimbali, lakini moja ya tafsiri ya maadili ni mwongozo unaomsaidia mtu katika kuamua kipi ndo sahihi na kipi sio sahihi katika maisha yake. Na sisi Waislamu, mwongozo huo ambao huja baadaye ukajenga tabia na staili ya maisha mtu anaoishi nayo, umetengenezwa na Qur'ani, umetengenezwa na Sunna, vyote hivi tulivyoletewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maadili haya wataalamu wanasema jamii inapokuwa ina mchanganyiko wa mila na desturi mbalimbali, wakati mwingine huwa vigumu sana jamii ile kutengeneza maadili ya namna moja ambayo wao watakubaliana kwamba haya ndo maadili yetu. Hivyo sisi Waislamu tunalo jukumu popote pale tunapokuwa kuhakikisha maadili yetu tunayalinda, tunayasimamia ili tuweze kukaa kwenye mstari wetu ule ule ulio wa sawasawa. Na jukumu hili linaanza kwa wazazi kuwasimamia watoto tokea wakiwa wadogo, kujenga yale maadili, kwa sababu maadili yanatakiwa yabadilike yawe ndo tabia yake mtu. Wataalamu leo wanaeleza nguvu ya kile kinachoitwa tabia, wanasema the power of habits, kwamba tabia ina nguvu sana. Lakini wao wameendelea kufuatilia tabia kwa mwanadamu huwa inaanzaje, yaani vile ambavyo wewe leo unavifanya automatic bila hata akili yako kufikiri vilianzaje. Wanasema kuna vitu vitatu. Kuna kitu wanakiita cue, kuna kitu wanaita routine, alafu mwisho kuna kitu wanaita reward. Cue ni kile kinachoanzisha mwendo. Yaani yule ambaye sasa kuvuta sigara imekuwa ndo tabia yake, ndo utaratibu wake, kuna kitu kilianzisha mwendo, ima kwa kuwaiga wenziwe au kwa ile curiosity yake ya kutaka kujua hii sigara inakuwaje. Baada ya kile inafata routine, kule kurudia rudia, na mwisho ni kile kinachoitwa zawadi, kwamba baada ya kufanya vile anajisikiaje. Hivi vikirudia mara nyingi ndo sasa inabadilika inakuwa tabia. Na ikishajikita hiyo tabia, akili huwa inasimama kufikiri, inakuwa sasa mwili unakwenda tu, wanavyosema Wamasri shaghali automatic, mwili unafata tu. Kwa hiyo vile ambavyo vimejengeka kwa mtu kuwa ni tabia, ukitaka kujua kuwa hii ni tabia yake ni vile anavyofanya bila kufikiri. Akitokea mtu akisema ana shida, anataka msaada, asaidiwe fedha, watu wenye tabia mbili utawajua hapo. Yule ambaye kutoa ni tabia yake atafanya bila kufikiri. Ukiona unafanya hivyo, hiyo ni tabia yako. Yule ambaye kutoa si tabia yake ataanza kutengeneza conditions. Inawezekana muongo tu huyo, huyu anaweza kuwa sio kweli, huyu anaweza kuwa mlaunga tu, alafu mimi naweza kutoa hapa alafu ikawa hivi, kwani wengine hamna wa kutoa mpaka nianze mimi? Kuna tofauti ya yule mwenye tabia ya kutoa na yule ambaye hana tabia. Mwenye tabia anafanya bila kufikiri. Kinachotakiwa tukibebe ndani ya mwezi wa Ramadhani, yale tunayotakiwa tuyafanye, tuyafanye sasa yawe tabia, yawe ndo maadili. Wataalamu wanasema tabia huwa haiondoki, ile habits huwa haiondoki. Unaweza kuibadilisha tu kutoka upande mmoja ikaenda upande mwingine. Ndiyo maana asipolindwa vizuri mtu Huwa anarudi kwenye ile tabia ya zamani, kwa sababu huwa haiondoki, huwezi kuifuta ikawa haipo kabisa. Unachofanya, unabadilisha routine na unabadilisha zawadi, kisha tabia ile kutoka upande mbaya pengine inakwenda upande mzuri. Na kwa sababu mabadiliko yanawezekana, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na kujua ile umuhimu wa zawadi, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Hii ndio reward. Akifunga mtu Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutarajia malipo, huyu zawadi yake ni kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo jambo muhimu sana la kubeba kuondoka nalo ndani ya Ramadhani, lengo la Ramadhani ni kutufanya tubadilishe tabia. Kama mtu kabla ya Ramadhani alikuwa mwizi, baada ya Ramadhani awe yeye anatafuta anawapa wengine. Ndio maana tukaambiwa mtu akikosa kheri za Ramadhani, huyu amekosa kila kitu, kwa sababu lengo la Ramadhani ni kukubadilisha tabia, na njia nzuri ya kufanya ni baada ya kuelewa tabia inaanzaje. Yule mlevi anaosema hawezi kuacha pombe hakuanza tu kwa kuwa mlevi, kilianza kinachoitwa kiu, pengine aliona nyumbani wanakunywa, rafiki zake wanakunywa, kisha ikatengeneza rutini kwamba ni jambo la kila siku, na mwisho ile reward kwamba akinywa anajidanganya, anajisikia vizuri. Kwa sababu ya kurudia rudia sana, sasa imekuwa tabia yake. Ramadhani inakuja inaonyesha, inamfundisha kuwa anaweza kuacha, kwa sababu kaweza kujizuia kwa siku 29 au 30 kuthibitisha kwamba anaweza kuacha na kubadilika. Kwa hiyo lengo kuu la Ramadhani na kusemwa mada yetu Ramadhani na maadili ni kwamba yote yaliyo mabaya yanayojulikana na sheria yetu kuwa ni mabaya, ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu kajikuta yumo mle ndani, asiseme haiwezekani, ajue inawezekana.